Tupe update, tupe update haraka haraka.
No, Githaiga, wakili, talk to kina Chris. Ongelea
Hey, wakili.
kina Chris.
Wakili.
Naombeni.
Wakili.
Anasema sijui kama wacha kwanza.
Wakili.
This is what we started. Wana drop the first charge. Zibaki ngapi? Mbili. Hiyo ingine bado tutaipiga it is defective. So tubakishe because the other option ni najaribu kuangalia tukikataa, then you have to be coming to court.
Court.
Na waste time na nini, na sasa tunapigwa
But Babu Owino has just called me right now and said the three counts, all of them, even if this one it will be
So how do we proceed from there? Because mimi chenye najuanga ukikubali
whatever,
Hakuna charges.
mostly wata
whatever we need here is just the process of the
Oh, Hiram, hebu kwanza mutini, mutini, mutini tusisikie kwanza.
granted.
Hiram, mumute.
That one is on the safe side. But if we accept this one and we don't know the repercussions behind and the person behind us even being here, you don't know.
Yeah.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mbona amechukua simu? Umeendaje?
Mi hadi ndo nasikia tumevunja gari.
Bakisha ni mbili. So we are saying, unaona hiyo charge ya kuambua kama mlifunga barabara
Lakini sasa swali ni hizo vitu zote hakuna mahali mwenye wetu
Ngoja. Hiyo story ya gari.
haziko.
wako hapa, haziko.
Ndio nasema, you see, ile kitu najaribu kuangalia even from the previous zile zenye nilifanyaga zile za vijana wa maandamano walikubali, wakikubali we do the mitigation, muachilie. Unaona, tutakuwa tumetoa kaunti ya kuharibu gari na hii ingine incitement to violence. Unaona, hii ya kufunga barabara koti tu tutaiambia hii maneno ilifanyika, lakini si hawa wako hapa, lakini ni mitigation, so there is nothing that can happen.
Okay.
Anything adverse yenye inafanya ati mbaki hapa.
Okay.
Hizi mbili kwanza zitoke.
Okay, hiyo ya kufunga
Kufunga
Ya kufunga barabara
barabara
barabara because mseme ndio
na ya barabara ni sawa.
hiyo moja ya mwisho,
Ya mwisho tu peke yake.
hizo mbili za juu.
ya mwisho hizo zingine mbili za juu hizo nita object.
Hizo ni no.
Mimi hata nimeshangaa kama kuna gari iliharibiwa.
Then hizo zingine tuta
Wewe msijali, hizi ni maneno yao.
lakini sasa hiyo
Lakini
Aya, wacha ni wa mute kidogo wapewe mawaidha na hapo kidogo. Wacha ni wa mute. Wacha ni wa mute kidogo kwanza wapatiwe mawaidha kidogo. Unaniambia ni mute tusikize nini? Si vitu zingine unatulia kwanza.
Kwani kuna gari zilikuwa?
So guys,
Tuambie, tupe update, tupe update haraka haraka.
no, Githaiga, wakili, talk to kina Chris. Ongelea
Hey, wakili.
kina Chris.
Wakili.
naombeni.
Wakili.
Anasema sijui kama wacha kwanza.
Wakili.
This is what we started. Wana drop the first charge. Zibaki ngapi? Mbili. Hiyo ingine bado tutaipiga it is defective. So tubakishe The other option ni najaribu kuangalia tukikataa, then you have to be coming to court.
Court.
Na waste time na nini na sasa tunapigwa phone.
But Babu Owino has just called me right now and said the three counts, all of them, even if this one it will be
So how do we proceed from there? Because mimi chenye najuanga ukikubali
whatever
Hakuna charges.
mostly wata nini?
Oh, Hiram, hebu kwanza mutini, mutini, mutini tusisikie kwanza.
whatever we need here is just the process of the granted.
Hiram, mumute.
That one is on the safe side. But if we accept this one and we don't know the repercussions behind and the person behind us even being here, you don't know what we want, so we will not agree on it.
Of course the repercussions I know them, but kama nasema kama tutakuwa na cash bail it is okay, but for me repercussions I know them.
Chris, pia insist on Peter Kioi and the rest. If you did nothing, deny everything. If you did nothing, deny everything. You did not incite violence, you did not do nothing. Those are very serious allegations. Mtu asikwambia ati accept one sijui nini. If you did nothing, deny everything. Do not accept.
Kioi.
Cash bail, it should not it should be yes.
Kioi. Kioi. Kioi.
So, Chris, iko hivi,
We. Ehe.
iko hivi, tumerudi ndani. So iko hivi tuna
Ah, wasiende ku accept anything. That was not their. Kuna kenye ilikuwa imewapeleka justice. Ati?
Chris, what's happening?
Ehe. Network yao ni mbaya. Network yao ni mbaya.
Ati tumechoma gari, sijui tumefunga barabara.
Ehe. Ehe.
Hiyo ingine ni gani? Na
Na network yao. We, si utype hapo chini. Kama kuna mtu ako na yeye hapo. Deny everything. The rule is deny, deny, deny. Hebu someni comment section. So unfortunately they have a very bad network. Hebu andikieni hapo chini deny everything. If you accept, you are delaying our justice.
Tunaambiwa,
Mumeambiwa aje?
sorry, tumeambiwa, lawyers wanatuambia to accept the third accusation ya kufunga barabara peke yake, hizo zingine tukatae.
Haya, ulikuwa una break. Hakuna kitu tulisikia. Why? Mbona mu accept? Nani amewambia mu accept?
Eh?
Nani amewambia mu accept? Deny everything.
Okay, MC.
Mnaweza tafuta, mnaweza type hapo chini ama mtafute network.
We deny everything. Okay, hivyo ndo Babu Owino
Yes.
Hiyo nayo itabidi bail na lesi.
ametuambia we deny everything.
Ati? Now you have your lawyers there.
Chris,
Iko hivi,
Shida yenu ni network. Shida yenu ni network. Hebu tafuteni network alafu
Tumesomewa mashtaka tatu.
Endelea, tunakusikia.
Yes, we have four lawyers.
Mwambia kukua
Okay, unaweza ambia polisi unataka kwenda choo. Akupeleke choo utuambie.
Tuko
Oh, mko sele?
Tuko same.
Kwa koti ndio neti inashika vizuri huko hakuna.
Sikizeni.
So on the comment section, do we have any lawyer here?
Sikizeni vile kumeenda. Tumesomewa mashtaka tatu. Mashtaka ya kwanza tukaambiwa tuliharibu, tumestaka. Nyamazeni, nyamazeni, keep quiet. Mashtaka ya kwanza tumeharibu gari ya polisi. Mashtaka ya pili tukaelezewa sawa. Sawa.
Ama Chris, nyamaza. Usiongee.
So do we have any lawyer who can explain to us if they deny everything, what will happen? If they deny the two and accept ya barabara, what will happen?
Okay, for a minute. Chris,
Aya, watusaidie yao tuwapigie, tusikie venye wanasema, tujue tutawasaidia aje.
sawa. Tumeambiwa tumeshtakiwa tukazi ya pili kaya tatu we have tukubali tena just as to can we please mashida ni
Namba yao.
Tunakuita aje?
TikTok.
TikTok. Wewe mwana TikTok.
Siweke hizi mbele.
Ushaingia kwa maji. Sijaoga vizuri. Watu na vile na zinakaa sultani.
Haya, si uongee sasa na uko na network. Hatuko tunasikia anything. Ongea sasa, ongea sasa uko na network.
Shika.
Oya, ongea sasa, hatuko tunasikia anything. Tuambie.
Yes.
Sawa.
Oh, tumeambiwa hizo nini cases we deny the third one juu tukideny tusideny zote, to accept mbili, to deny mbili, to accept moja. So nyi mnasema aje? To accept ama to deny?
Ama Chris, acha nikupe namba unipigie.
Napigia nani?
Umemute Chris.
Napigia nani?
Mimi sasa nipigie Kioi.
Kioi.
Chris umemute.
Ah, it's okay.
Niagiria tu mambo hiyo.
Unasema aje?
Lawyer amewaambia aje mkiaccept hiyo moja kutaendaje?
Ati?
Simfocus.
So we deny, then we accept one.
One. Ata nini tutolewe bure.
Tutatoka
Kutoka free na kuna dates zingine za kukubali za
Iko hivi, tukikuja na kuwataka kutoka tolewe Kioi so that Kioi anataka we deny everything, na
kutoka hadi bili
Juu babu amesema
tukideny tutoki leo. Fact, we have four in the ground. Tuko na lawyer wanne kwa nini kwa ground, including mwenye anajua lawyer Maina ametoka Nairobi. So ametuambia to deny two, tukataa hiyo ya kuharibu gari ya polisi na hiyo ya kuchoma mali ya Gitonga, then tukubali hiyo ya kufunga barabara.
Juu hii ina happen kwa kila maandamano.
Juu hii ina happen kwa kila maandamano.
So hiyo wanaweza
Tukikubali hiyo, hizi mbili zitakuwa drop na tunaweza toka, tutatoka, si tunaweza, tutatoka tu na cash bill, kila mtu mmoja atupigwe cash bill ya hiyo group yenye tulikuwa tutoke, lakini tukideny zote tukubali, tukideny zote hatutoki, itabidi tukae kwa seli ya wanaume.
kubali moja.
So guys, mnataka aje?
Ongeni na Kioi basi.
I need to call Kioi juu ako the other cell ndio. So lawyer ametuambia hivyo, tukubali, tutatoka bila macash bill, unaona?
Iko itabidi tu. Nipe namba.
So tukubali. How do you advise us? Sawa guys.
Chukua pea huyo namba ya Kioi mpigie tu, apige simu. Tukipiga tutahama.
One of your lawyers amenipigia. Mkubali hiyo moja ndio your lawyer.
Mpigie, pigie Peter na hii simu
0714.
Mumesikia? Maele, bu ongea.
Chris.
Okay, Chris.
Yes.
Yeah, let them just accept the two. But about the road incident, that happens.
Okay.
So, Hiram, but even if you accept it, it is among the people, not you specifically, okay? Yeah, they will be bail you out.
Just one.
Just one, don't accept the two.
Just one.
But if you deny all, you'll be in charge for I think 14 days.
Okay.
So don't deny everything. Accept the last one.
Okay, thank you.
Yeah.
So deny the two, accept the one. Sawa?
Sawa, let's talk to Peter ndio tumuexplainie.
Haya. Ashaambiwa. Ashaambiwa.
Tukirudi koti nita unmute. Msikize. Tuko kwa cell, tuko kwa cell.
Maandamano yote lazima.
Mkenya ni nani? Mkenya ni mtu ambaye ako cell na anajitabasamu. Mkenya ni nani? Mkenya ni ambaye amegojewa na judge kotini, ako cell lakini anajipiga selfie. But anyway, this is how we are going to fight for our justice, eh? Broad lights. The fear is gone. The fear is gone. So guys, keep on tapping, eh? Keep on tapping. Wanarudi saizi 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 kwa koti. Saizi tu. Wamesomewa wakapewa break. Alafu sasa warudi after. Let us all agree she's a brave lady. Na msitoe your flag, guys. For those who are joining right now, so we had a case where a 15 years old girl, a 15 years old girl alichomwa na maji kwa kifua.
Okay. Chris.
Alichomwa, yes.
Huh?
Alichomwa na maji moto kwa kifua. Wakaenda kuitisha justice. Instead ya mwenye alichomana apelekwe kotini, wenye walienda kuitisha justice ndio wa kotini leo. So there are, I think, nine of them, and we are here for justice. Hako kasichana kenye kalichomwa, hako kasichana ni watoto wetu. It's our alpha Gen Z. Hako kasichana kenye kalichomwa ni kama sister yetu tu, ni mtoto wetu. So kwenye wamejoin saizi wameingia kotini wakasomewa mashtaka matatu. Ya kwanza kuchoma gari ya polisi ya huyo bosi na kufunga barabara. Sawa? Miss Osupo, sijui kama wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke, but shame on you. Regardless whether you are a man or a woman, you are born by a woman. Nimeona kitu ambao umecomment hapo ati 15 years ashajua kutombwa. Nitasoma venye umeandika. Na mimi sijai block mtu kwa TikTok. You will be the first person to be blocked right now on my account. Wewe ni mtoto mjinga sana. Wewe babako angenyonga kasia wewe. Blocked. Na nataka kuambia kuna watu ambao pia wengine wetu ni maGen Z na wamelipwa. Na kila kitu tukifanya wanakuja kuharibu. Kenyans for Kenyans wakiamua kufanya kitu wanalipwa kwa ground, wanakuja wanaanza kuharibu. We are aware, we know, we have the information. And they are our fellow Kenyans for Kenyans, Gen Zs. Hao ni watu ambao tuko na wao hapa. They are here, we know. Tukijaribu kutafuta justice, wanakuja wanaanza kusambaratisha. Venye tumeanza kusaidia watu, wanaanza kuingiza siasa, vitu ambazo hakuna. Sasa wajue ya kwamba nobody can stop reggae. Bring it, we bring it. Mumesikia? Bring it, we bring it. Nobody can stop reggae. Up Mael. Mael, tuma roses ni kuone kuna watu wengi sana kwa guest. Where is Mael?
Mwendo muito na uko up before they proceed to call. Okay.
And then Chris, kuna watu walitoroka jana. Why are you coward? Watu mkatoroka. Why did you run?
Wacha tu deal na hii kwanza.
Murife, you ran. Nyi torokeni tu.
Somewhere are you? Sambavon. Mtu anipandishie Mael.
Mambo Chris.
Moderator ni apie Mael. Moderator ni apie Mael sahi sahi sahi. Moderator. Akina Swings walienda wapi? Priscilla, Githaiga, where are you guys? CID tulikuwa na nyinyi. Simu kuje, simu pande hapa juu. Where are you? Hapo niwaambie kitu. Walihongwa. Mtu kama wewe unataka kutupiganisha. Wewe ulikuwepo. Kuna hongo ilipitia kwako. Shakes Mpole. Kwanza ni commute. Huwezi furahia boyfriend yako lakini unakuja kutype ujinga hapa.
Sasa Hiram ndani kwa court, mwache prosecutor atarudia tena kuwasomea hizo charges. You guys mkubali tu hiyo ya barabara cause it's normal during maandamano. Huwa tunadeal na hizo kesi pia sisi kwa koti. So kubalini tu hiyo ya barabara and then muache sasa prosecutor wakikapo na judge muandikiwe hiyo CB cash bail, and mkishasomewa hiyo cash bail as a group, msikubali, msiitikie na msiache mawakili wenu wakaitikia mlipe hiyo exact amount watasema. Three of you mnyoshe mikono, you contest, mseme hiyo pesa ni nyingi. Hata wakiwaambia 10K lieni, mseme ni nyingi, punguzwe. Judge atawasikiza nyinyi cause of your age and what you're doing. Si eti ni kama mlienda mkaua mtu.
Yes. Cash bail isipite 600.
Sawa, please, cash bail hata mkipewa 10K, nyosheni mikono mkiwa watatu, not only you Hiram, na usikubali kitu ukiwa wewe mmoja. You have to accept as a group.
Wewe cash bail isipite 600.
Chris, you know what? Sisi hatuna shida. Sisi tumekataa zote ndio tukaombewa time. Tumeongea na lawyer, ametuadvise. But sasa shida ni Peter. Peter amesema ye the last one haezi kubali, hakuna kitu yeye anakubali, ana deny zote.
Usinyamaze dakika
Tumejaribu kumconvince amekataa.
Hapana, mkiwa wengi hatasikizwa, mkiwa wengi hatasikizwa, hamtaulizwa mkiwa mmoja mmoja. You guys are a group.
kidogo.
Mkiwa wengi atajitoa.
So sisi wote tu shout, so sisi wote tu shout yes, yeye peke yake ashout no.
Sisi waamini.
Yes, mwacheni tu yeye peke yake ashout no. Nyinyi wote kubalini the last charge.
Wacha nimpigie.
Kindly kubalini the last charge.
Wacha nimpigie.
Msikubali hapo kuchoma gari ya polisi, my friends. Mtakaa ndani 21.
Chris, hebu jaribu try talk to him. Wacha Chris ampigie. But msijali, tuko safe.
Na msikubali Acha niwaambie remand mtakaa 14 to 21 days. So mkikubali mjue mtakaa huko.
Guys, iko hivi, ya gazeti nataka niwaambie.
Tuko safe.
Iko hivi.
Tuko sawa.
Na kwa cash bail hata mkiambiwa 10K nyosheni mikono hata mkiwa watu watatu.
Haki si mnyamaze.
Contest it ndio ili muonekane mko serious. By the way, you must contest your cash bail, msikubali ile amount mtapewa. Mlie kwa prosecutor mmwambie hatuna uwezo,
Haya.
Okay, ngoja.
punguza.
Guys,
Sawa?
Damat.
nyamaza niwaelezee kama mnyamaze.
Hivyo ndo mnafaa.
Damat, you know what?
Unaona
Sasa you know mwenye ameharibia ni Babu Owino amepigia Peter Kioi akaambia Peter deny everything.
Yes.
So that's why Peter is denying.
Any
Hiram,
Ni Babu
politician will do that.
Hiram.
Yes, I respect Babu Owino ni wakili, yes, but pia ameweka the political aspect in it.
Owino amemcall akamwambia deny everything.
You guys msikubali hiyo kitu itakuwa kitu ndefu and I'm sure we kwenu si huko. Unataka kwenda kuitikia kwa koti after 21 days.
Mimi ni Nyarsiaya. Nimetoka Nairobi by the nimekuja huku.
Aki kindly, kindly, kindly endeni mkatae hizo first two charges, kataeni kabisa na nguvu. Hiyo ya kufunga barabara it's normal, haina hata pesa nyingi. And I'm sure cash bail hata haifai hata kufika more than 50K. So endeni tu mkubali hiyo moja.
Kuna mwenye anasema hapa eti Babu is.
Kaeni.
Contest. Story ya Babu msahau tafadhali.
Imagine, acheni kumtaja.
We
He's our lawyer too, but okay.
no, msitaje mtu, you relax, let us do our job. Wacha nipigie Kioi.
Okay.
Okay, imeenda hivi, iko hivi.
Nerea, kumeenda aje?
Eh?
Nerea, mambo? Mambo.
Kesi iko hivi. Tumeshtakiwa na mashtaka tatu.
Guys, jana wenye nilikuwa nimelala kwa kichaka guys, mimi nimetoka kichaka, niko poa, niko safe guys, niko poa, so tunayo Peter Kioi.
Ya kwanza.
Lakini kuna watu bado wako kwa kichaka walitupwa, kuna wengine wamepigwa na kuna yule mwenye aliuawa, kuna mwingine ama ako hospitali. But mimi walinipata wajani wako nipata.
So guys, hata I was to mention that msisahau ya kwamba kuna mtu mmoja aliuawa jana.
Yeah.
Sawa. Kuna watu wamepigwa, kuna wenye wako polisi.
Yeah,
Yes, kuna mtu aliuawa jana.
na kuna wenye wametupwa kwa kichaka na njaa. Kuna wenye nimepigiwa nikaambiwa kwa forest walitupwa kwa hao maaskari wameenda, waliwapora masimu zao zote, pesa. Wengine walikuwa na njaa, wamewatupa kwa kichaka huko Maua. I had a call in the morning ikikuja. Yeah. Na kuna mama kwa hospitali.
Okay, Sam,
Yeah.
where are you currently?
Mimi nimeshatoka juu nilikuwa kichaka nishatoka, nikakuja upande ya Nanyuki, nikakuja mpaka Nakuru.
Okay, sawa. Wacha tushughulikie hawa watoke this time like less than 30 minutes. Muongee na lawyer wao. Hiram.
Haya, si tulisema kila kitu ni puruaja. Wameingia kotini, ni mute. Wacha niwape evidence kidogo. Hakuna gari ilichomwa, imeandikwa windscreen ndio ilivunjwa.
Then we'll come back to do the arguments over defects of charge or not on count number one. So is she ready with the
Kwani ninaongea nini? Sistahili kuongea kwa live yangu eh? Sasa hatutaongea, sasa hatutaongea juu sasa ati wamemute. Wasituletee by the way, Ai. Si mute. Joey! Hata kama wanasikia wasikie. Joey uko ndani. Banya ni aje?
Joey.
Joey. Sasa guys, hawayuko hata wamedrop. Unaona wametoka. Guys, we are talking about a 15 years old girl. We are not talking about a windscreen. Hatuongei mambo ya kufunga barabara banze. We are talking about a 15 years old. Si mambo na pesa, si mambo na gari, si mambo na maandamano. That is our sister. Wacha niwaonyeshe picha huyo msichana ndio mjue Kenya nasema. Let me show you. Eh? Niko na kila kitu. Let me show you.
We hau manze, unajua if we don't have justice in a nation, we have nothing. They can loot, they can do whatever they want, but if they take away justice, man, ujue hakuna kitu sisi tuko nayo. We are left with nothing in this country. If a 15-year-old girl, a minor, that's a minor, not even eligible citizen, a minor cannot be taken care of by our justice system. Mimi mahali ninaona tukielekea haitakuwa poa. Because if the justice system cannot take care of a minor, a child, where are we? What are we left with in this country? Ni nini tumebakishiwa if we don't have justice? When people like Peter Kioi wanaenda huko to ask for justice, manze wanashikwa ati kuna mtu aliuliwa Chris in pursuit of justice. Hebu tuchapie hiyo part.
Now guys, ndio huyo msichana. Mnaona? Mnaona huyo msichana guys? Hiyo ni mikono imechomwa na kifua. Mnaona vizuri ama muoni? Unaweza linganisha huyu mtoto na windscreen ya gari? Ni nyinyi nauliza. Unaweza linganisha windscreen ya gari na barabara kufungwa? So barabara kufungwa ni ya maana kuliko huyu mtoto. Yeah? Nenye ndiroria.
Noma, noma Chris. It's crazy man. Alafu Chris, eh?
Haya. Ama alete hiyo kama hiyo windscreen ndio shida ilipwe na sisi atupatie mtoto mwenye hajachomwa.
We Chris, ni uratigia.
Kama hivyo ndivyo inaenda. Tuone kama watatupatia mtoto mwenye hajachomwa. Hiyo windscreen tuweke. Atupatie mtoto mwenye hajachomwa kifua, mtoto mwenye hajachomwa mikono na uso.
We Chris,
Yes.
kuna hii version ingine niliona na another TikTokers here. At first they were advocating watu kwenda Meru and then all of a sudden the last minute wakabadilisha story, wakaanza kusema ati ni mtoto aliingia kwa maji. Can we have clarification from family members, man? Cause hatufai kunyamazia hii story. If they think what akina Peter Kioi were doing there is bad, eh? If we can have clarification of the truth from reliable sources, because they've already been able to infiltrate the first truth with a narrative. Now, which is which, Chris?
Na huyo mtoto amechomwa mpaka mapaja. Na ninasikia there was a process, alikuwa karibu kuwa molested. Kwani women rep wa Meru wanafanya nini?
We don't have leaders.
What are the women?
Hatunanga viongozi.
Na hata wachana hata na wanaume, wachana hata na wanaume. What are the women leaders in Meru and any woman leader ako Kenya anasikia, what are they doing?
Yeah.
What are they doing? Can they just put politics aside and deal with this madness?
Bro, we are on our own. We are on our own. The day we stop looking up to politicians for help, that is the day we shall salvage this country. But otherwise, we are on our own. There is no leader, there is no politician in Meru who will speak. Hakuna hata mmoja, Chris. Take that to the bank. And the sooner we realize that we don't have leaders in this country, the sooner.
So yes, information on the desk. Kuna watu ambao walibebwa na gari za polisi wakaenda kutupwa kwa msitu. Kuna mtu alipigwa risasi akauawa.
What?
Kuna mama ako hospitali. Kuna wengine wako hospitali just because mtu mmoja ambaye anaweza control alichoma mtoto na anataka kuficha hiyo kesi kwa sababu familia ya hiyo mtoto ni maskini, hawana anything and nobody can give them justice.
True. The sooner we realize that we are on our own as far as justice is concerned, because utajiri washaenda nayo, looting is the order of the day. There is nothing we have done about that as citizens. But if they take away justice, justice even for minors, people who can't fight for themselves, people who cannot speak for themselves, if they take away that, then this is a banana republic. Na inafaa tufike mahali sasa tuseme tutaheshimiana. Some of us watajitolea, wajitolee tu waseme whatever happens happens, but we have to liberate this country. Hiyo nayo lazima, mahali tunaelekea Chris, we have to put a factory reset on this country. Hiyo sasa mahali tumefika lazima.
Naona kama wamerudi kidogo tu, wacha niangalie. Nasikia huyo bosi alinyimwa kasusu
What?
ya mtoto. Na venye watu ni wengi huku barabarani, hata angekuja Thika nimpeleke mahali panaitwa Kiabogo, Wabogo hapo achukue wawili, ama aende pale nini Nairobi, mahali watu wazuri wamekaa hivi warembo mpaka unashangaa ni nini mbaya. Siku hizi hata mtu anyimwi sana. Tumekula shida mpaka ukikaa hivi unapeana tu ama unapewa ukuwe sawa na unaendelea na maisha.
Hello,
Halo,
habari zenyu?
salama.
Hello, Chris, unanisikia?
Tunakusikia.
Hello,
Tunakusikia mama, ongea.
hello,
Si tunakusikia msichana.
hello, hello.
Wewe enda ukajibu boyfriend yako.
Tuko pamoja Chris. Manze kasusu ya mtoto. Na venye tu Chris unasema hata siku hizi hata huwezi omba mara mbili demu. Hata wao wako willing.
Siku hizi hata nikikurashia unikrashie, tunamaliza hii mambo, mbona mtu, that is so wrong.
Munamalizana mtoto.
And I'm posing this challenge to all women in Meru County that are in the government, they are in the leadership, they are looking forward for leadership. If you don't fight for this, don't even vote for them.
If they have not spoken now, they will not speak, Chris. Eh?
Ama hey.
And injustice to one is injustice to all.
Mpaka
Nikakwera Chris, if they can do this to a 15,
nikasikia, sikiza, nikasikia mpaka huyo mtoto alikuwa anatafutwa, huyo mtoto alikuwa anatafutwa mpaka ilibidi achukuliwe aende afichwe mahali pengine.
yeah. What?
Ilibidi aende afichwe mahali ndio asionekane mahali, juu ni evidence.
Hapana, wacha sisi wote tuende Meru. Kama tunashikwa tushikwe sisi wote.
Na niulize
By the asu
na our deputy president, I know you come from Meru, Tigania, and you can see, I know you can see. So you deal with this madness. Deal with this madness.
Reke ngwĩre Chris, the best way, eh? Ni sisi wote tuende Meru.
Eh?
Kama tunauliwa hiyo siku, tuuliwe sisi wote. Kama tunatupwa kichaka, tutupwe kichaka hiyo siku.
Oh, ameenda kuapisha Suluhu. Eh, Priscilla, oh, ako Tanzania. Oh, haezi ona.
That acceptable.
Maseni
Kwa sana yenu Tharaka.
Yes,
poa sana. He, sasa wanafungia akina Peter bado wamefungiwa ama kunaenda aje?
Saizi wako koti. I think simu zao zimechukuliwa. By the way, we are so tired.
Oh,
I want to repeat what Banya said. They have taken everything, but we are not going to watch them taking our justice.
we
if you don't have justice, you have nothing.
hii sasa imekuwa too much.
Literally nothing.
Tusikie venye wataambiwa.
And that is what we are waiting for. Na venye nimeonyesha hakuna gari ilichomwa. Huyo naye jaji ako, huyo jaji ako mavitu.
Aha.
Huyo jaji ako mavitu anasoma ati gari ilichomwa. Hakuna gari ilichomwa, anasoma vitu zake. Niko na hiyo document yote, they are charged.
Guy.
Windscreen ya gari ilivunjwa. Let me show you the screenshot. Niko nayo hapa.
Si tuambiwe charges ni ngapi tulipe saa hizi. Alafu we continue seeking for justice.
Unaona? Hebu soma hapo.
Chris na drive tusomee.
Hata soma tu windscreen of a motor vehicle. Hiyo inaongea kuhusu windscreen. Si ati ni gari, ni windscreen.
Aha. Mhm.
So hiyo jaji zenye anasoma ati gari ilichomwa, ilichomwa Thika Road. Si huko. Wanasema they unlawfully assembled together and waka break the windscreen of a motor vehicle. Registered iko na huko. Ni kama huyo jaji ako mavitu bado. Ni kama jaji alilala kuiva.
We need to factory reset this country. Wenye watabaki waishi salama.
Ai, kwani ni uongo? Jaji anasoma ati gari ilichomwa na Rofa.
Hakuna mtu anakufanga mara. Who dies twice?
Rofa ilichomwa Thika Road, anasoma Rofa ilichomwa Thika Road. Anasoma mambo ya Rofa Meru.
Hadi guy.
Wewe mwenyewe unakumbuka hawa watu venye walitufanyia na pale Nation Center wewe?
Mimi nakumbuka walikuwa wanibebe mazee.
Hawa
Matwagire banya, tulikosa banya tukashindwa.
with or without politics.
Hata huyu Chris anajua.
We need
Onoyo Chris anajua kitu tulipitia tukiditi justice ya watoto.
Wewe Mbanya unajua wewe unajua venye nilisetiwa siku ya watoto wewe.
Nakumbuka ulikuwa uizi oariodhie, ulikuwa uishie by the way.
Niliokolewa na wazee wa hiyo kijiji, unakumbuka?
Na I remember very well. Ulikuwa uende na nĩ ũngĩahũrirwo nĩ andũ acio.
Nilikuwa nimeitua lori mzima, tulikuwa tumeitua lori mzima.
All asking for justice.
Na Mbanya ndivyo nasema hivi na si kwa ubaya.
Yeah, twateithirio nĩ
Tukimaliza kwa Mama Benja,
yeah.
tukitoka na huko kwenye tunaenda, we are going to mobilize Kenyans, Gen Zs and everybody.
Yes.
We have a very, a very high mass voters registration. Out of 15 million, we have only registered 1.5.
Yes. Yes.
Na wanajua ya kwamba hatuja register and that's why they are so proud about us.
Imagine, man.
Hiyo ndio wanajipigia kifua, wanasema hawa watu wanaandamana wote, wanaenda wanafanya vitu zao kivyao, lakini wachukui kura. Wacha niwaambie, we are going to have a very crazy campaign, mass voters registration. Na raundi hii ni Kenyans for Kenyans, Gen Zs for Gen Zs.
Moja mwenda wa
Are we together? And we're here to do it.
Yes.
We are going to do that.
Let me tell you, Chris. In fact, Chris, we can launch that campaign. We either decide we launch that campaign kwa either Mama Benja ama sisi wote twende Meru, tukutane sisi wote tuseme 100,000 people are going to Meru. Kama ni kuuliwa, tunauliwa sisi wote tukienda Meru. Then we launch that campaign.
Now, let me tell you, that campaign is coming. Tutaregister kaunti zote, tutaregister. Na mimi nawauliza kwa ile locality yenye unakuanga, listen, wacha niwaambie wa Kenya, kwa ile locality yenye unakuanga, nataka mchague viongozi ambao wanasimama na nyinyi, viongozi ambao wanataka kuwaongoza. I want you to plant leaders on your area, na hata ikiwezekana before hata 2027 sisi wenyewe hata tunaweza simamisha president wetu, tunaweza simamisha mama gavana wetu, tunaweza simamisha ma MP wetu. We can do that. We can even register our own political party. Saizi, yes, we can even, but guys, I'm telling you for
Serious. Ni ukweli. Imagine ni
Very
free, we can even register
ukweli.
walai,
our own political party yenye tunajua sisi we don't care about the two term, we don't care about the one term, we don't care about anything, we care about Kenya.
haki ya nani?
Na nyinyi wenyewe mpaka tuseme tunasimama na tumpigie kura.
True.
Kwani watu wangapi tumepigia na watusaidii?
And do you know, Chris, we have the numbers, eh?
Watu.
We have the numbers.
Ai,
Juu, let's look at the numbers. Numbers don't lie, eh? Kenya is a youth population, meaning majority of the population ni wasee below 40 kwenda chini. Between 2017 and 2022, more than 4 million Kenyans walikataa kuregister as new voters. And now between 2022 to date, 2.3 wamekataa kuregister as voters. Ukiangalia now the below 40s, that's about 6 million votes. Iko intact. Ukiangalia sasa na the millennials wenye wako below 40, they are the majority of this country. Tunaweza kuwa na campaign moja mwenda wazimu, we mobilize people to register as voters, alafu tuchukue tu kiongozi mmoja tumsimamishe kama president, hata kama watatuzuia na stori za nini za political party, we can even have an independent president because we need to do exactly what you are saying, Chris, because it's time we take this country into our own hands.
Watoto wale 3 years.
We have to take this country, bana.
3 years, 4 years. And you don't give up on you guys.
Hizi maumbwa zote ni kukufa, zinakufa, zinakula future yetu.
mimi nawaambia kuna hesabu nilikuwa napigisha watu wangu hapa siku ingine, nataka kuwapigisha hii hesabu. Comment section nataka munijibu. Mara ya mwisho tulivote lini? Comment section.
Unaona TV kama kando, cheki ile twende twende budu, twende wana
When was the last we voted?
How come sina comment section, Chris?
ma. Not slowly.
Nikiitarona comment here from my end.
Niamua kuwa wakubwa.
Enda WhatsApp halafu urudi. Tulivote 2022. Sawa? Nataka munirudishie 2022, guys. I want us to make a math. Ndio mjue how big we are. Na venye tuko na numbers mingi. Tulivote 2022, 2017, 2017, 20 no, tutavote 2027. The last time we voted ilikuwa 2022. Sawa? 2022 tulikuwa na generation ya over 5 million ambao walikuwa 16, 17 years hawakuvote. Tulikuwa na generation ambao walikuwa 16 years, 15 years, 14 years hawakuvote.
True.
Hadi angalia sasa.
We have 20, we have 20, we have an age of 17 ambao saa hizi wako over 20, 16 ambao wako 20 wamepita, 15 and 14. We have more than 15 million fresh votes.
Haki ya nani?
15 million fresh votes.
Facts. Facts. With those votes ni nini hatuwezi achieve, Chris?
Fresh.
Sijahesabu zingine, nimesema fresh new votes.
Sijui kama sio wanasikia kitu unasema. We need to do something.
Fresh. We have more than 15 fresh voters ambao hawajaregister mpaka saa hii, ambao IEBC, I got information we have registered like 1.5, 15 million bado hawajavote. Au ma MP, magavana wanasimama, wanapatana huko kwenye wanakulanga mbuzi zao, wanasema hawa watu ni kuongea tu wanaongea, lakini wavote. Wacha niwaambie, we are starting a campaign, a campaign that will be so crazy, a campaign that will engage all Kenyans,
Yep.
Eh, I'm fine.
Kenyans for Kenyans, Gen Zs, Alphas, everybody. We are going to register and we are going to plant our
It's
own leaders. We are tired of politicians. We are going to plant our own leaders. It's gonna be crazy. Wacha niwaambie kitu moja, how possible it is. Sisi tunasemanga tunaenda kusaidia mtu, tunafunga kazi zetu, tunachukua 200 yetu, tunachukua dhao dhao, tunaenda tunafunga safari, tunakufa mpaka kwa barabara ikiitwa road trip. Tunafanya kila kitu, tunabebana gari imejaa, imebeba watu mpaka 60. We can sacrifice our money, we can sacrifice our time. Now tell me how much it will cost me to go to a polling station to register as a voter. We just need a direction. We are going to do it. Kama ninaweza toka hapa niende Meru, kama naweza toka hapa niende Embu, nitoke hapa niende Makueni, naweza toka hapa na niende pale, I register as a voter to make change in this society, in this land. And that is what we are doing. Hao wameenda wapi? Na niko na watu wenyu ambao guys wako wapi? Akina Swings najua wako kazi. Kujeni hapa, I'm telling you for free. Kama tunatoka hapa tunatumia pesa yetu, tunafunga kazi zetu. Majority of Kenyans that are listening to me right now, wenye wako hapa, we don't earn more than 500 per day. We earn 500 below. Wengi. But out of that 500, we separate the 300, we take the 200. We separate the 200, we take the 300. If I can spend my money for a Kenyan who is suffering, a Kenyan who is suffering right now, tell me how tired I am. I cannot go to register as a voter. Wasifikirie ati tumekataa kwenda kuregister, ati tuna ignore, ati sisi ni watu wa road trip. Tulia. Tutapiga road trip ya kwenda kuvote, ya kwenda kuregister. Kwanza tutaita road trip ya registration. Si mnasema tunapenda road trip? Nilisikia mahali wakisema ati tunapenda road trip. Sasa tutapiga road trip ya mass voters registration to all the IEBC stations. Why? Because we want to do it. Because this is not the time. Saizi hatununu, hata ukitupee nini, we know where we are focused. Raundi hii hatutatumika. Tumekuwa na wenzetu, tunaona wako cell. Na tuko nao TikTok live, wako cell hivi. Wanapiga selfie. We have a fearless generation. Generation ambayo imechokeshwa mpaka na wazazi wetu. Generation ambayo imechokeshwa na tribalism. We are tribeless. Generation ambayo saizi kikaa hivi inajiuliza kazi zitatoka wapi? Mbona hospitali hazina dawa? Mbona saa hizi nikimaliza kazi hakuna kazi, nikimaliza kusoma hakuna kazi. We are so tired. Do you know how much depression is taking our youths? Do you know how idle we have? So many idle youths in our society. Do you know? The Kibaki children, we are tired. Some of them, they are tired. They are even tired. They don't have anything to lose. They don't want to lose this country. They are crazy and they don't fear anything. Now, let me remind them something. These are the same same people mliua kwa maandamano. These are the same same people mlipiga marisasi kwa maandamano. These are the same same people mlikuwa mnarusha kwa dem. These are the same same people they were facing our police force. Na saizi hata tupigani na serikali, tunaipenda. Na hata tuliwaambia na tunawapeaga mawaidha, tunawaambia in the remaining years zenye zimebaki, do something for us, do something for this government. That's why we voted for you.
Are we together? Do your job. It is not our time to remind you what you're supposed to be doing. Do your job. Sisi hatutaki vitu mingi, by the way. Mi nataka kama niko Nyandarua, niko Kisumu, niko Kericho, nikilima mahindi zangu, nikilima mboga zangu, naweza zichukua kwa barabara ambayo nalipia tax, barabara imetengenezwa, nichukue mahindi nizipeleke soko. Alright? Nitoke usiku. Are we together? Security iko sawa, nirudi nyumbani, niangalie watoto wangu. We are not looking for so many things. We don't want your billions, we don't want your millions. We are not looking forward for what you have rooted in this country. We just need a conducive environment. We just need a place where our taxes are well utilized. Hatutaki vitu mingi. Mi nataka nikishika boda yangu hivi, nipige biashara zangu hivi, nabeba watu 1 2 3 4, niko safe kwa sababu nalipa tax. Nataka nikiingia hosi hivi naenda kupewa mtoi. Cheki, nikiingia hosi hivi, alright, SHA inafanya. That is what we are looking forward for. We are not here to fight the government or fight anybody who is leading us or anything else. That is what we are looking for. Saizi, if I can tell you the madness we have in this country, and I'm not even fearing anybody nikisema hivi, niko na watu kwa inbox yangu, watu wao walienda kwa hospitali wakalazwa na chronic diseases wakakufa, alafu wamenyimwa mpaka maiti wazike maiti. Kama serikali inakatalia maiti, itakubali wewe mwenye uko uhai ukae? I'm telling you for free, we have a very fucked up country. Maiti ati watu wanakupigia wanakuambia tuko na bili ya maiti. Maiti mnakatalia mpaka maiti, kwani itapiga kura? Si mtu akikufa mna cancel hiyo bill. We need a law, we need a law where if you die in a government hospital, your bill is cleared. Githaiga, tuma roses nikuone. Your bill is cleared. Saizi ukipelekwa hospitali ukufia hospitali, sisi tumekuua, umekufa huko. We need a law where if you die in a hospital, ati unaanza kuhesabiwa surgery, unaanza kuhesabiwa hewa ulitumia na ulienda. Mnakatalia maiti miezi 10, miezi 5. Guys,
We? Are we angry enough? Chris, wase wako na hiyo uchungu uko nayo.
oh, mnaniambia ni hapo, mnaniambia ni hapo Githaiga na yuko hapa.
Are we angry enough?
Sasa mnaniambia ni muapo na yuko hapa. Guys, tuelewane tu kitu moja.
Are we tired enough?
Mimi
Are we angry enough?
wacha nirudie hii point. Ati mtu amekufa lakini hospitali inakatalia maiti. No, guys, I'm asking you a question. Mtu amekufa na hospitali imekatalia maiti. Sasa hiyo maiti ifanywe nini? Nikuuliza tu, nauliza. In a government hospital, a person was hospitalized for 1 year, 2 years na akakufa akaacha bilion 3 million. Alafu mnataka hiyo 3 million, hey, familia ichangane, watu weke kwa WhatsApp group, tufunge safari, tuende Kisumu, tuende wapi, tukuje tulipe hiyo 3 million iachwe na watu wakikula kwa midomo zao na mtu alikufa.
Chris, are we angry enough? Are we mad enough? Yani ni kama tulikuwa complacent na mediocrity. Yani as long as umeamka haujakufa, whether they loot this country, whether they pay lecturers, it's like we've given up, manze. We need to do something. We need to put a factory reset on this country. But before then, lazima tufanye hiyo campaign Chris anasema. We need to do a very serious campaign ya mass registration. Alafu uchaguzi ikiibiwa, manze, we put this country to a standstill. Kama hata ni watu milioni 1 watakufa, wakufe, but wenye watabaki wakuwe na nchi they can say they are proud of this country. Tugũtũra twĩtigagĩra nginya rĩ?
By the way, for your information, watu walianza kukufa kitambo. Our
Exactly.
founders of this nation, our founders of this nation, our founders of this nation, our founders of this nation. Saizi We could have not been enjoying our nation just because of the founders of this nation. They fought the whites, the colonizers, na wakaenda. Na Kenyans are not against anybody.
Yep.
They are against anybody who is trying to make any Kenyan to suffer in their own country.
Yeah.
Anybody can be a leader. Anybody. Anybody can be a leader as far as they lead us where we want. And we're here to make it. We are here to do it.
So I think Chris, tunaweza panga when we are going to launch that, where and when and how, where, when and how we are going to launch your campaign ya mass registration, cause maGen Z walai lazima muregister. You have to register as voters.
Hii kura zilinunuliwa wakati wa mama zetu. Saizi kura zinunuliwi. Kura zilinunuliwa wakati wa wazazi wetu.
True.
Saizi this is not the time you are talking about kura zilinunuliwa. Saizi kura maybe uuze yako. No, no one is selling their vote here.
No, no one is selling their vote. Hebu imagine Kenyans with all their education, Chris.
How mad is this? Let me tell you how mad is this. Can I tell you how mad is this?
Ah, wauga atia?
We have a 15 years old girl, a 15 years old girl, 15 years old girl amechomwa kifua, mikono, shingo na mapaja na sehemu za siri. Amechomwa. Sawa? Alafu wenye walienda kuitisha justice wakashikwa. Mwenye alifanya hiyo kitendo ako free juu ako na madoo, ako na jina. That is what we are fighting, impunity in our society. That is your daughter. That is, come on, that's our sister. That is what we are fighting. Hebu nionyeshe huyo msichana tena ndio mjue what amechomwa kifua, amechomwa uso, amechomwa mikono, amechomwa mapaja, hatuwezi waonyesha. Amechomwa mpaka sehemu za siri. Huyo 15 years old, huyo 15 years old. Niambie kama kwenyu hakuna watoto wa 15 years old. Niambie kama kwenyu hakuna wasichana wa 15 years old. Niambie kama sister yako hayuko 15 years old. Niambie kama una beshte yako mwenye ako na mtoto wa 15 years old. Niambie mahali unaishi kwa mtaa kama uonangi mtoto wa 15 years old. Huyu 15 years old in the next election atakuwa na vote. Niambie huyu mtoto ataishiaje? Niambie huyu mtoto ataishiaje guys? Niambieni tu. Niambieni kama to make sense. Are we not making sense out of this? Alafu kuna mapolitician, kuna maleaders wa Meru wamenyamaza juu ya hii story. Kama wewe unatoka Meru na kama leader yako haongelelei story, huyo ni msee ustahili kuvote. Huyu ni msee ustahili kuvote. From the MCA, and lucky enough you even have the deputy president of the Republic of Kenya. This is crazy. This is madness. This is impunity. This is a devil in work. Look at that. Angalia huyu mtoto. Angalia huyu mtoto. This is the justice we are looking forward. Na wenye walienda kutafuta hii justice, mmoja akapigwa risasi, wengine wakabebwa na gari ya polisi wakatupwa msitu, wengine wamelazwa hospitali saa hizi, alafu kuna wengine wako kwa koti saa hizi, wako kwa koti saa hizi, wanaambiwa walifunga barabara. Sasa uniambie barabara na huyu mtoto ni nini ya maana? Ati walivunja windscreen ya gari. Ati uniambie sasa gari na huyu mtoto ni nini ya maana? Madness. Total madness. Total madness.
Hii nayo, this is not injustice just in Meru. Hii ni injustice to a Kenyan child. Hata tuache kusema sasa stori za Meru, tuanze kusema mtoto Mkenya. Huu ni mtoto Mkenya. Na Chris, we should occupy Meru by the way. Tupange tuende like 100,000 of us. Wakianza kutushoot, tukae kwa barabara, tuuliwe sisi wote. We make history.
Cheki. Meru si mbali. Meru si mbali.
Chris, mimi na wewe tulienda wapi?
Oyamo.
Ambia watu wakati wa watoto, mimi na wewe tulienda wapi huko ndani?
Bana, mi niko na shida na watu. Mi niko na shida ya watu.
Oyamo, ongea.
Unajua vile watu walipanga hii kitu. Watu walipanga hii kitu watu waende wengi. Lakini unaona vile hiyo nini vile watu walipika jana. Watu walipika jana watu wachache, alafu polisi walipata ile nini rahisi wa kuwashika. Unajua kuna watu wanaongeanga tu, ikifika kwa media hapo watu wanaongeanga tu hivi na hivi. Ikifika sasa wakati watu waende wafanye kitu, unapata kama sasa wame take back seat. Hakuna mwenye aenda. Kama watu walienda hapo wengi, polisi yako angeshika hata mtu mmoja. Unajua watu walienda wachache, niliwaona wakina Milii walikuwa sijui watu watano wakitembea hivi na polisi karibu 20. Ni rahisi sana kuwashika.
By the way, mi nasema hivi.
So watu wakifanya watu wanaenda mahali.
True. Mi nasema hivi na mniambia kama na make sense. We are not going to destroy our country. We are not going to burn our country.
Yes.
We are going to deal with individuals. We are going to deal with individuals. Sisi hatuna hiyo time ya kuharibu mali ya watu na hatuna time ya kuvandalize biashara za watu. We want to deal with individuals ambao wanafikiria they are bigger than Kenyans. Individuals who think they are bigger than Kenya. Those are the individuals that we are dealing with. That is what we are doing. Sisi hatutabomoa tukijenga. Maandamano ya haki, kutafuta justice kwa haki, na si lazima hata tuende Meru. Tunaweza sema CBD Nairobi isimamishwe
Yes.
bila kuharibu anything, ama Thika Road ifungwe mpaka justice iprevail. Si lazima tuende Malindi, si lazima tuende huko. Justice.
You're right.
The moment we are not serious with this, I'm telling you for free. Na mimi mwenyewe, na tunasema hivi, Wakenya wanapendana na Wakenya hawananga chuki na Wakenya hawana ukabila. Watu ambao wanaharibu Wakenya ni ambao wako kwa uongozi na ni sisi tunawachaguanga. Do your work, because as Kenyans we have decided to do our job on the ground. And the reason why we keep on referring the government, because we have voted for you. We have given you the mandate to control, to rule, and to govern this country. Give us our justice. From the gods of our generation, to the gods we believe in, to the leadership that we have, we respect and we honor the government. And that's why we keep on letting you know it is your responsibility. And that is why we are taking our matters in hand to make sure that we travel, we make a Kenyan happy. We cannot go to everybody, but the government can go to everybody. We are not getting this message. We are fixing our nation with individuals, but the whole government can make justice prevail, can make education, can make health, can make security available for everybody.
Mi nimesema tumeongea ya kutosha bwana. Kuongea.
Joey,
I think tumeongea ya kutosha bwana.
Unajua Chris, umesema kitu ya maana sana.
It is now time to work. Mi na have a problem with some TikTokers. Kuna jamaa niliona TikTok mpaka kitu saa 8 saa 9 jana mchana.
Anadanganya watu ati alikuwa kwa ground, sijui amelala kwa kichaka, na alikuwa kwa TikTok mpaka saa 8 saa 9 jana. Sasa alikuwa Meru saa ngapi?
Na by the way, wacha niwaambie
Na kuna watu wengi wanadanganyanga watu, watu waende wafanye kitu, ikifika wakati wa kufanya kitu hawafiki hapo.
na waendi.
You know, this is what happened.
Hawaendi.
Eh?
Watu wanaenda watu watano wanne. Police got a very easy chance of arresting those people kwa sababu walikuwa wachache kabisa.
Oyamo. Oyamo, let me tell you, eh? People are determined to go to Nyeri, to Meru. Alafu wakaleta version nyingine. Kuna TikTokers sijui kama walilipwa na gava ama what happened, na wakapiga mashow huku, wakaanza kuambia watu the lady hakuchomwa, ati alianguka kwa maji. So that your version ndio ilichanganya watu. You see, when you have two versions of the story, you don't know which to believe. That is why we need to do our due diligence tujue what really happened to this lady, so that tukisimamisha Nairobi tunajua we are doing the right thing. Na by the
Oya, unatuwekea music we, tuko mpaka na ufa huku.
tutadeal na wao mundu, because we need to do, because justice we have nothing ayo.
General, ebu General, inbox me your number and give me the whole information. Wacha nimpandishe hapa. General, ebu panda hapa kidogo. Haya, kidogo kidogo. Ebu mtu apigie watu tusikie kesi imeendaje.
Alafu sisi wote tutokee.
Yes, Mr.
Yes, General.
Chris, how are you?
Salama sana. Salama sana.
Okay, Honorable Miria alikuwa huko remand na alikuwa ameongea na ako katoto, that is Betty Gacheri, na all the information about Betty Gacheri tuko nayo. So huyu anakuja kuambia watu eti Betty Gacheri alianguka kwa maji ni uongo. Huyu Mr. Morris Gitonga alifunga Betty na kamba, anauzanga nyama za nguruwe. So ile maji ilikuwa imechemsha ya kukamua nguruwe ndiye alikamua nayo Betty, ndiye alichoma nayo Betty. So hiyo story ingine wanasema eti Betty alianguka kwa maji ni uongo. I have the conversation au nitakuchat inbox, unipe namba yako and I'll share everything kwa WhatsApp yako. Watu waache ujinga. Huyo mzee ndiye alichoma mtoto huyo mzee mwenyewe, na alikuwa amelipa vijana wawili. Kijana mmoja akamuuliza, kwani huoni huyu ni mtoto wako, unataka kuharibia maisha? Huyo mmoja akakataa, but the other one alichukua hiyo maji akamwagia Gacheri. So that's how it is.
So anakamuaga nguruwe
Yeah, so hiyo maji ndiye alitumia kuchemsha nayo huyo mtoto wa Betty.
akaona akamue mtoto.
Yeah.
Wow.
Wow. Okay. All right. So we need placards, we need banners, please. For people in the please, eh? Because we need to get those photos.
Kwani Betty pia alienda kukamua nguruwe ama ni nini? So unajua sasa watu wengine wanasemanga vitu zingine hawana hata habari. Si nilisikia huyo Betty aliitwa.
Oyamo, I'm talking what yenye Mili
Unajua watu wengine wako na ujinga zingine wakishakula pesa.
Betty aliitwa na Eva na Eva ni rafiki yake. Oyamo, skiza. Is like sasa mi tuseme mimi na Chris ni madem. Chris ni rafiki wa Banya. Banya ndiye anataka sasa kunichoma. Anatumia Chris kuja utuitie Hedi. So mimi Hedi nafuata Chris nikijua ni mambo mazuri tunaenda kwa Mbanya. So Chris kufika ananiacha mimi nabaki kwa ngori peke yangu. So it was a calculated move. Mbanya atumie Chris, Chris afikie the general ama Edi. Hivyo ndivyo ilikuwa. So mwenye kuchoma mtoto ni Morris, na Morris asidanganya juu ni tycoon ya Kianjai, mjinga ya mtu.
Watu wengine they should receive a lorry of
Lakini sasa watu wakuwe careful na ma TikTokers. Kuna TikTokers wengi ni waongo sana hapa.
Tutaje, taja ni nani, taja ni nani hapa tu.
Wanajifanya tu ni mdomo tu. Ikifika watu wafanye kitu kwa ground hawafiki.
Oyamo, Oyamo, hapa tu hapa.
Wanadanganya, mimi sasa kutaja mtu.
Nani alidanganya?
Atajulikana tu siku yake ikifika. Watu kudanganya watu ati watu wanaenda hapa, watu wanaenda hapa.
Sasa,
Ikifika wakati wanaenda, watu watano ndio wanaenda.
nani huyo
Mimi
Oyamo, wacha
alitaja?
najua kama watu wangeenda hapo hata
kupiga round. Oyamo, wacha kupiga round, acha
Wachana na huyo.
500 au polisi hawangeshika hata
kuenda round and round.
Wachana na huyo. Let us think about her.
mtu mmoja.
Unataja tu, hatuogopi mtu, unataja tu tukisonga bro.
Oyamo anaogopa MC Chris.
Ni nani?
Ilikuwa hivi, huyu mtu anajiita Sam Bavon alisema alikuwa Meru na hakuwa Meru.
Na alikuwa live mchana. Hakuja hapa yeye atuambie alikuwa Meru wapi Usambavon. Anasema eti ameona mtu amepigwa risasi. Akuje atuonyeshe kabisa na alete clear evidence alikuwa Meru. Hakuna haja ya kukaa mkitujificha ficha hapa.
Oh.
Au yama wacha kuficha.
Unajua mimi yangu Chris nilisikia wapi? Mimi nilisikiza huyu jamaa anaitwa News Guy. Kuna video alifanya. So huyo ni yeye kwanza mimi alinichanganya. So nikaona, alafu nikacomment hapo. Watu wakasema ati hata ana delete comment. And I was like, this guy is a trusted guy kwa news. Mbona analeta hii story? Because mimi nakuanga nimemfuata. I was like, of all people, this guy anaweza ongea kitu hajui. So sasa hii ndio tunasikia the version of the true story ni ati mtoto alichomwa. So news guy alitoa wapi hiyo? Alitoa wapi hiyo nini? Where did you get that? Well, people were ready. Me myself, I was ready. Hata nilikuwa nimefua, nilikuwa nimeambia Priscilla namchukua asubuhi.
Hey Hannah. Okay, wacha niwaambie kitu moja, kitu ambayo mjui. Wakati tulianza wakati hii movement ilichipuka from nowhere, ni God tu aliileta, and a credit to those people that started seeing what we can do, the likes of CID, the likes of Swings, the likes of Priscilla, the likes of every other Kenyan who was tweeting and reposting on TikTok about going to Kenyans for Kenyans. Wakati kitu ilianza, na wacha niwaambie ukweli, wacha nijiweke big screen kidogo. Kama mna get hii point muiget, mtakuja kuniambia. Wakati hii kitu ilianza, nataka munielewe vizuri na muniambie kama naongea ukweli. Those big TikTokers wenye tunajua hawakuwa. Wale TikTokers tunajua wanapigaga mdomo TikTok, tunawasikiza. Wanaweza fungua live tukae hapo watu 10,000. Hawakuwa. And up to now maybe 2% wameingia. The 98% bado wanacheza game zao, bado wanafanya udaku zao, hawako. They are not there. That is the truth. The truth of matter. Wale TikTokers wenye hawajulikani wanaitwa Team Tappers, Team Comment Section. Nyinyi wenye mnajiita Team Tappers, nyinyi wenye mnajiita Team Comment Section, wenye mumekuwa mkifollow au ma big TikTokers, nyinyi ndio mliona hawafanyi kitu, mukachukua power in your hands, mukaanza kurepost, muka understand the power behind reposting and standing with Kenyans. Can I give you an example? An example of a guy like CID. CID hata ukienda kwa akaunti yake ako na less than 40K followers. Mtu kama Swings, a one video reposted by millions of TikTokers ika outshine watu ambao wanajitanga macelebs wa TikTok. Tuonge ukweli, tulisema laudia tufichanagi. Tuonge ukweli. And the movement started.
Bomoa Chris.
Kidogo tu Mbanya, just a minute.
Bomoa.
And the movement started.
Okay.
Do you know how the movement started? New faces, new people, new movement with one goal: Kenyans for Kenyans, Gen Z, and that is where we are here. Na ikaanza kuwork. Na wenye wako na influence mkawapatia position za kufanya hizo influence juu ni nyinyi. Sawa? Kama mimi niliwaambia hata sitaki kiti ya MCA, sitaki kiti ya governor, sitaki kiti ya nani.
Kazi yangu ni kupiga makelele, nawaambia twendeni hivi tunavuka, twendeni hivi tunavuka, tusonge hivi tunavuka. Ikifika ni time ya kuplant leaders, tutakuwa tunachukua huyu tunamweka huyu, tunachukua huyu tunamweka hapa, na tunawapigia debe na wana win. Are we together? Sasa hii movement iko na shida, na shida hii movement, kuna watu wanaona hii movement ita make change. Sasa wameungana, wameanza kulipa wana youth wenzetu, wameanza kumobilize wana youth wenzetu, wameanza kuipiga. Ask me, I will tell you. I can show you my inbox. Wameanza kupiga, wanaanza kuleta vitu mingi. Tukienda kwa Kaluma Boy, tulikuwa tunatumia namba ya Kaluma ama paybill ya Kaluma. Hakuna mahali mlisikia namba ya mtu yeyote. Tukienda kwa Mama Gift, tulikuwa tunatumia till namba ya Kioi, ya nani, Mama Gift. Sawa? Alafu kidogo kidogo Safaricom wakatufanya ile kitu. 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 Watu walirudi na do. Hakuna mtu alikuwa live. Sio kama kwa kina Kaluma. Hakuna mtu alikuwa live. Hakuna. Hakuna mtu alikuwa live. Hakuna display ya till number ilikuwa inaenda mahali. Watu wetu wa majuu, watu wetu wenye walikuwa na pesa wamekaa kwa nyumba. Guys, can I tell you how powerful is this? More than 30 million people were waiting forward for this. To support. To support. The T number was not working. Either because of two options. Let me give you the two options. One, either Safaricom walitufanya ile kitu. Ama number two, the population was occupied na network ikarudi chini. So after network imerudi chini, tukakuwa hatuna ile transaction network. Transaction network ikaenda chini. The sabotage was done. Kwa kina Kaluma tulikuwa like 3K. Kwa Mama Gift tulikuwa more than 5K. Tulikuwa wengi. Lakini mimi mwenyewe I tried to contact the Safaricom na wakaniambia next time kama tunafanya kitu tunawaambia before wanaongeza internet kwa hiyo place. Lakini mimi nilikuwa nauliza hivi, before tuende kwenye tunaenda huko next, si tufanyange hiyo mchango 2 days before? Tukienda huko tunaenda na cash. Juu hatuwezi jua kama tunaenda kama 30th, 28th and 29. Mimi nawauliza tu, tuseme tunaenda 30th, si ndio? Kwa kina Benja. Si mlisema tunaenda kwa kina Benja 30th, na nyinyi ndio mlisema tukifika kwa kina Benja before tufike 30th tunaanza 27, tunapatana kwa live, tunatuma mado, tunatambua wasee. 28th tunatuma mado, 29 tunatuma mado. Wakati network hakuna mtu ana interfere juu tuko kwa kila mahali. Alafu 30th hata wazime network hatutakuwa na excuse. 30th tunaleta makash. Am I making sense, guys? Am I making sense?
Hiyo ni wisdom imeongea. That is wisdom that has spoken. Hiyo ni wisdom, Chris.
Badala tuende watu 5000 alafu turudi na pesa yetu.
Mnaona guys venye tulifika kwa kina Mama Gift, nikaona watu wananionyeshea do kwa hewa hivi mamia mia. Hiyo siku, wacha niwaambie guys, can I tell you how Kenyans are? Tulikuwa tunapatiana karatasi wenye walikuwa kwa Mama Benja, Mama Gift. Napatiana karatasi ya pesa iende mpaka huko. Karatasi inaenda mpaka huko mwisho, inarudi bila mtu yeyote kuguza pesa ya mtu, inaenda cash. Tukienda kwa Mama Benja guys, hiyo fundraise ifanywe 3 days mfululizo mfululizo. Sisi tukienda kwa Mama Benja tunaenda kumsalimia. Wenye wanakumbuka siku ya mama ya Kaluma, tulikuwa tunaenda kusalimia babake Kaluma. Hata ikuwe kitu kubwa, tulikuwa tunaenda kumsalimia. So tunachanga 29, 28, no 27th, 28th, 29th. Pesa zinaingia kwa paybill. Tukifika huko tunatambua wase wenye walitupea madoo, tuna celebrate na wao, makampuni zenye zilipeana mapesa, individuals wenye walipeana mapesa, tunajibamba. Inakuwa ni kama tumeenda celebrations ya kitu ambayo imefanyika. Mimi mwenyewe mpaka Khaligraph Jones aliniambia Kenya mnafanya nitakuja. Kuna wasanii wengine pia wamejitolea wanasema watakuja. Wakuja wote tunajibamba. Alafu watu wa matatu wanaongelesha watu wao matatu. Watu wa personal wanakaa na watu wa personal, watu wa Thika Road, watu wa wapi, watu wa Kiambu, watu wa Meru, watu wa Kisumu, watu wa Eldoret, watu wa Nakuru, kila mahali. Leo nimeongea na G Unit, nimepata text nini message zao leo, na wase wa Nduthi wanapanga wase wao, tunasema ni aje, tunasema ni aje guys, wase wa Nduthi ni aje? Najua kila mtu anaweza kuwa leader, si ndio? Kila msee anaweza kuwa leader, but kwa leo wacha tuachie G Unit na Brayo na watu wengine wa Nduthi waongoze Nduthi culture, waongoze watu wote wa Nduthi wanaenda na mtaratara. Saa hizi hatutaki vitu za kumess.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.